Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri kila mmoja ameona kilichotuleta Dar es Salaam, kilicholeta wanasimba katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza kuhakikisha kwamba timu yetu inapata pointi tatu. Tumepata pointi tatu, bado tuko kileleni, baridi linaendelea. Inshallah, mimi naamini Waswahili wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi.
Asubuhi.
Tayari mwaka huu inaonekana dhahiri shahiri tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
We, ile misimu mitatu ya mateso sasa basi.
Basi.
Furaha iliyoje Kisugu kwako.
Msemaji alipokuja kwenye ubaya ubwela, sisi mashabiki tulipokea, sisi wanachama tulipokea, lakini baada ya kuipokea tulikaa chini, tulimuuliza nini halisi umekusudia katika maana ubaya ubwela. Mmoja akatuambia kuhakikisha kila uwanja tunachukua pointi tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ubaya ubwela unaendelea. Nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi, mnyama anachukua pointi tatu, maisha yanaendelea.
Kaona mbali Ahmed.
Kaona mbali.
Sawa, mwanzo kumekuwa hapa namna gani? Mmeondoka na ushindi lakini mmewaonaje Pamba? Upinzani wao mmeuonaje?
Mimi nafikiri nitarajia kuona upinzani wa Pamba. Pamba ameonyesha upinzani mkubwa kwenye picha ya mita 100. Lakini kikubwa Pamba wenyewe walikuwa wanajua wanacheza na timu ambao wana wachezaji wana experience kubwa ambao wanaweza kuamua matokeo wakati wote. Pamba walikuwa wanajua ambao wanakuja kuna timu ambayo ina shida point tatu kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana umeona spirit ya wachezaji ilikuwa nzuri, imechezwa sana hii game kifundi. Na kwa nini mwalimu leo amecheza kifundi zaidi? Kwa sababu tarehe 27 tuna mechi dhidi ya Bravo. Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anaangalia, amewapa vijana kuwa na tahadhari zaidi. Vijana walikuwa wanacheza na tahadhari, lakini pia na mvua kuna kitu kaja kufanyaje? Kaongeza.
Mvua imeongeza nini?
Uwanja umeona namna ambavyo ulivyo. Ukikaa kwa mbali unaweza kuona kijani, ukisogea karibu utajua matatizo ya uwanja ulikuwaje. Lakini tuwapongeze wachezaji wetu, wamecheza kikubwa, tumechukua point tatu. Tunaambia Mungu asante.
Mwalimu aliutaka sana mchezo dhidi ya Pamba, pengine ni maandalizi tosha sasa na hapo uhakika kuelekea tarehe 27.
Amina, amini mwalimu amepewa kile ambacho alichokuwa anakihitaji. Yeye ndo ana mamlaka ya kujibu kwamba kuona kile ambacho alichokihitaji alipata kwa wachezaji wake hawakufanyaje? Hakupata.
Ukipata
Lakini mimi naamini mwalimu kuna kitu kikubwa amekiona. Yale ambayo mazuri atakwenda kuyaongeza kwa mazuri zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi, na yale ambayo kwa mabaya atakwenda kuyapunguza ili kuona na geu sasa kutoka kwenye mabaya kwa kwenye nini?
mazuri.
Mazuri.
Leonel Christian Ateba leo anaondoka na goli moja ikiwa na idadi ya magoli matatu rasmi katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaonaje kiwango chake siku hadi siku anapopata nafasi ya kushiriki?
Uwepo wa Simba sio bahati mbaya. Ateba, uwepo wa Simba tulijua uwezo wake. Kuna watu walibeza. Kuna timu sasa hivi ina mechi 10 au mechi 11 striker wao hata goli mbili hana.
Mechi 10 striker ana goli.
Zipo mechi 10 wana mastreka wanne, goli mbili hawana.
Bwana.
Nanyi waandishi mkachangia, mkataka kumtoa Ateba kwa Ateba kwenye reli.
Fanyeje?
Nyinyi ndio mlikuwa mnasema wakati Ateba anasajiliwa, forward gani huyo? Ana goli moja, sijui anafanyaje. Leo kuna maforward wana mechi 10 goli moja hawana, mbona msemi?
Kwa hiyo Simba sasa hivi
Au ndo yale ya kitetiange?
hasa wanasema onesha ubora uzibe midomo.
Ubora unaonyeshwa. Lakini sasa nanyi waandishi semeni. Kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni 28 mpaka 30.
Mshahara.
Mechi 10 hajawahi hata kupata filimbi ya offside kupigiwa. Mwamba huyo hapo.
Nasikia washaanza kuongeza mwingine bwana.
Waongeze tu.
Vyuma vimeanza kushuka.
Ubaya ubwela upo. Ubaya ubwela upo mama. Ubaya ubwela uondoki. Ubaya ubwela unaondoka na mtu unajua. Na ndio maana tulisema ukichimba tunachimba, ukiruka unaruka, ukifikia tunafikia.
Kweli? Ukichimba?
Tunachimba. Ukiruka tunaruka na wewe.
Ukifikia na nyinyi mnafikia.
Na tunafikia.
Kivyovyote vile mnyama lazima.
Nyama akachukua point tatu na Mungu asante. Yes.
Sawa, tuambie Kisugu, pengine labda kikosi hiki ambacho umekiona leo hapa. Watu wameshaanza kusema maboresho, tunaona Mohamed Hussein ameweza kupata challenge, Valentine Noma. Wachezaji wako unawazungumziaje?
Mimi nafikiri hilo jambo la kiufundi tumwachie mtaalamu wa mambo aendelee nayo. Lakini mimi nafikiri mwalimu kiangalie tu kwa jicho la ambalo sio mbali zaidi, anajaribu kurotate wachezaji wake, kuona namna ambavyo mmoja anaingia, mmoja anatoka. Na hii mwalimu anaonyesha ubora wa wachezaji ambao waliokuwa nao, kwa sababu hatengenezi timu kumtegemea mtu, anatengeneza timu kila mmoja akipata nafasi kufanyaje? Kucheza. Leo captain alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala, lakini hakuna mwana Simba anayeweza kufikiria kwamba leo kuna pengo la nani? Mohamed Hussein Tshabalala.
La Mohamed Hussein.
Hii ndio timu ambayo mimi nafikiri Fadlu anaitengeneza.
Sawa, shukrani Kisugu.
Asante, na mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia nimwambie kakaangu kazi alionituma Sirim Ahmed Nasoro Sirim amenituma kazi mimi.
Nani? Itamfikia hii.
Amenituma kazi. Kwa hiyo kikubwa nimwambie tu kazi tumeitekeleza, imekwenda vizuri. Kikubwa wasimame kwenye dua na sala, lakini za kipekee ikiwapendeza waandishi wa habari, nichukue dakika yenu moja niwashukuru sana mashabiki wa Simba walikuwa Mwanza.
Mwanza huko.
Wanaonyesha mahaba makubwa sana.
Wameni surprise mno mashabiki. Nafikiri mmekuwa mashahidi, mmeona namna ambavyo walivyokuja kujitokeza kuja kuisupport timu yao. Na mimi siku zote naambia mashabiki wa Simba, moja ya chachu ya matokeo ya Simba yanaanza na mashabiki wa Simba. Ujaji wanaokuja kuisupport timu yao, wachezaji wakiona kuna spirit kubwa ya kupambana na fanyaje inaongezeka. Nawapongeza sana wana Mwanza, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wamekuja kuisupport timu yao, wamewakopesha wachezaji, wachezaji wametulipa point 3, wasivunjike moyo, waendelee kusimama kwenye dua na sala. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini mwaka wa kwetu taji la NBC tarejea Simba Sports.
Haya, haya.